Bwana Yesu asifiwe. Asante sana. Kwa sababu ya muda, mimi nachukua muda kidogo sana kwa sababu bado tunaelekea kule Nairobi. Kwanza nataka nishukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu asubuhi tumeamuka, tumeenda kule Bomet, tumerudi, tumefika hapa Mogotio, tumefanya ile kazi ilitulete hapa, na mimi nataka niseme pongezi sana. Nataka kwanza nipongeze Kiborek. Unajua huyu Kiborek ni mtoto ya Mungu huyu. Huyu mtu alikuwa jua kali sana, lakini Mungu amemtoa mbali. Unajua wakati Kiborek huyu aliomba kura, wakati alisema anaomba kura mara ya kwanza, watu wengi hawakuamini kwa sababu watu wengi wako na madharau sana hii dunia. Unajua hii dunia watu wachache ndio wanaamini mtu kama Kiborek anaweza kuwa mbunge na hata anaweza kuwa rais wakati mwingine. Huyu wakati aliomba, aliniambia anaenda kuomba kura mara ya kwanza. Nakumbuka nilimpatia shilingi 50,000 ya kwanza kule Nairobi. Alikuwa tu hustler wa kawaida kabisa, ile real. Na wakati nilisikia amefikisha mahali wakati ya nomination na akalemewa na watu wengi hapa, na alikuwa amekumbwa na mashida mingi na maneno mengine ilikuwa hapo. Mimi nikasema hapana, wacha nisimame na huyu hustler nione kama atatoboa. Lakini furaha yangu kubwa sana Kiborek ni ile kazi unafanya. Tukiwa na wewe Nairobi kila siku unaniambia naenda ofisi hii, ninaenda kwa stima, naenda wapi, naenda wapi. Na nilimwambia huyu Kiborek, nikamwambia kuchaguliwa ni tofauti na kuchunga kiti na kuendesha ni tofauti. Lakini kuchaguliwa unaweza chaguliwa, alafu ushindwe sasa kuendesha hiyo uchaguzi umepata. Lakini huyu jamaa ukiona mimi nimekuja hapa ni kwa sababu ninajua atafanya na atachaguliwa tena. Bidii ya kuchaguliwa Kiborek ni maneno tatu. Ya kwanza, make sure CDF itumike kwa njia ya haki. Make sure basari ukipeana, usipeane na urafiki, usipeane kwa ofisi. Wacha watu waende wafanye vetting kwa kila kijiji, kwa kila polling station, na kila mtu apate haki. My friend, CDF peke yake itakupeleka mpaka 70%. Hiyo ingine ya ukarabati hiyo umesema hapa, sijui umetafuta pesa wapi, umetafuta pesa wapi, hiyo ni ya kujazia. Lakini hii ingine ukifanya vizuri, mambo yatakuwa sawa. Na mimi nataka nikwambie pongezi kwa sababu nimeona umeweka hapa 17 million na nimeangalia hiyo plan. Hiyo ndio wananchi wanataka. Unajua shida hii Kenya, wabunge wengi wanakula CDF. Tuambiane ukweli. Mtu anakuja anachora ghorofa kama hiyo, anasikia anakuambia ni milioni 40. Ya milioni 40 inakuwa milioni 80. Hii ndio itakupeleka Kiborek. Ngoja nikwambie. Hii ya raia pea hawa. Kitambo watu wamepanga laini waseme Kiborek, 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 Kiborek mpaka ufike 20,000 kura. Alafu ile jasho wamekupatia uende ukule haki yao, hata ni dhambi kwa Mwenyezi Mungu. Wewe asol na sisi huko Nairobi tafuta ingine, lakini ya raia letea raia. Anaona anapiga mkono. Unaona hata? Kwa sababu mimi nikichaguliwa mara ya kwanza nilikuwa miaka 31. Nimechaguliwa ya kwanza, kuna wenye walikuwa wanasema hapo huyu mtu ni one term. Wakaongojea, ikafika siku ya kura nikanyorosha hawa. Tena wakasema hapana, hii ya tatu hii tutafukuza yeye. Tena ya tatu wakaongojea, nikanyorosha hawa. Na mimi nanyoroshanga hawa na kura mingi. Kwa sababu ya kufanya haki. Unaelewa? So ukifanya haki hapa mambo yatakuwa mzuri. Na sisi tutarudi hapa tena. Nataka sasa ukinirudisha nikuje hapa. So mmesikia nimesema mwaka hii nataka nisimamishe maneno ya makanisa kidogo. Nataka nifanye empowerment ya vijana, ya wamama na wazee. So nikifanya Kapseret 5, nakuja na kufanyia moja, naenda nafanyia Nyakundi moja, nafanyia maklab moja, nafanyia Chebor moja, hivyo hivyo. Tusunguke, tusaidiane ili hii nchi iende mbele. Ya pili, mimi nataka niseme sisi wote ni Wakenya. Nimesikia watu wengi wanazunguka. Unajua hii madharau ndogo ndogo iko hii Kenya ni ya watu wachache wenye wanafikirianga sisi wengine ni others. Yaani hawa ndio wenyewe, sisi wengine wote ni others.
Sisi wote ni Wakenya na hatuendi mahali. Na nataka niambie hao wakora wako huko Nairobi wa mtandao, wale wananunua vijana na pesa kidogo. Na najua hiyo tabia iko all over, hata hapa Baringo iko. Kuna viongozi wako na tabia mbaya. Badala ya kusaidia mtu pesa ya afanye biashara apone, afadhali nikitoka hapa leo nilikuwa nimesaidia mtu mmoja na huyo mtu mmoja apone. Eh? Kushinda kuchukua shilingi 10,000 unapatia vijana shilingi 1,000 moja, unasema tusi ule, andika ule, mwambie ule. Sasa nikuulize wewe, ukitusi mtu kwa Facebook ama kwa WhatsApp, utakuwa umetoa huyo mtu makucha hata kwa mkono? Si ni kuandika tu hapo vitu tu inasomwa tu kama kawaida, napita. Mbona huyu mtu asichukue 50,000 asaidie kijana mmoja afanye biashara? Na ndio unaona hii WhatsApp nilikuwa naona inatisha watu wengine na hii Facebook. Mimi nashindana na watu, mimi ni mtu sistuke na sitishiki na hizo vitu. Na ndio tulisikia niliambia wajuzi. Nasikia wengine wanasema, oh, huyu William Ruto ni term moja. Oh, huyu William Ruto. Tulivumilia Kibaki, my friend. Wakati ya Kibaki, mkikumbuka, wakati Nyayo alitoka, uchumi ilikuwa mbaya. Na Kibaki akang'ang'ana. Lakini hakufanya na mwaka moja, hakufanya na miaka 2, hakufanya na miaka 3. Alifanya na miaka 4, miaka 6. Ndio nchi ikashika laini. Sasa huyu wetu amepata tu juzi uongozi, hajamaliza mwaka 2, kuna mwenye anasema pale Ruto must go, sijui nini. Ngamwa yu mimi uliwendia Ruto. Akot ngoma nyikurainik kinyiti. Waza. Maja. Okas okas. So metebi chitab kaa inyu akilen Ruto must go, mami. Okas. Makamwoiwok inye. Kwani olenen kiryache kurget? Hawa watu wanatuambia ati William Ruto must go. Tunataka tuambie hawa, mtupatie nafasi. Tuongee 2027. Na mujipange, wacha kuongea tu hapo kwa mtandao. Oh, Ruto must go. Oh, sijui Ruto anachorwa amekufa kwa sanduku. Oh, sijui nini. Kwanza wewe mwenye ulichora William Ruto na mwenye ulisponsor kuchora William Ruto, utakufa mbele ya William Ruto na utakufa mbele yetu sisi wote. Wewe ndio utatangulia kwa hiyo kaburi. Yeah. Wewe utatangulia kwa kaburi. Kwa sababu kama ni mtoto wangu anachora mzazi mwingine, si ni kama amenichora mimi mwenyewe. Wewe mtoto wako ukimruhusu aandike vitu mabaya kwa Facebook ama achore vitu kama hizo, ni kwanza ameanza na wewe mzazi mwenye hiyo boma. Ameanza na wewe kwanza. Ni wewe ameua, sio mtu mwingine. So tunataka tuambie hawa watu vitisho baridi, mtafute watu wengine wa kutisha. Sisi wengine ni hustlers. Huyu William Ruto ni mtoto ya mtu tu, alikuwa anauza kuku nini nini. Mimi mwingine alikuwa na makanga, mwingine hapo alikuwa anafanya nini. So tafuteni watu ya kutisha. Watu ya kutisha hawako sahihi area. Mungoje hapo mbele ndio mpate watu ya kutisha. Hiyo maneno ya kusema sijui must go, hakuna venye tunaenda. Na msikie vizuri. Na nataka nirudie hapa. Hii Kenya hakuna rais ameenda kwa miaka 5. Kwani huyu ndiye atakuwa wa kwanza? Kama tunafanya nini? Kama tumelala wapi? Kama nini imefanyika? Kwani hii Kenya ni yenu? Mjue na mjue William Ruto aende mahali. Makao kas. Mmoja kana vijana wale. Mumulwendia Ruto. Matingalia ako anakolia. Maka moyo kinye. So otebi kingire ngap komi alake chebo kachelene. Arap Ruto. Kiakase akot age komwoe eng yo. Chito age nekikiyon eng yo kolen, Arap Ruto ni kobo tamit agenge. Mami kiy nekikwai. Mchamwoiwok rani. Wakati tulipata hii serikali, bei ya unga ilikuwa 240, 250. Saa hii bei ya unga ni 90, 100. Wakati tulipata hii serikali dola ilienda mpaka 160. Saa hii dola ni 127. Wakati tulipata hii serikali fertilizer ilikuwa 7,000. Saa hii ni 2,500. Wakati tulipata hii serikali maziwa ilikuwa inauzwa shilingi 32, mara 34, 35. Saa hii maziwa ni shilingi 50. So mimi nataka hata hawa bishops na pastors. Nilikuwa naona mwingine anahubiri kwa kanisa yake William Ruto.